Pamoja na kumuinua na kumuita. Bwana asifiwe. Nataka usalimie mwenzako kwa salamu za hewani namna hii, mwambie Bwana asifiwe. Muulize wiki imekuwa namna gani? Amen. Thank you very much. Na kujibu, sio ati anakuambia tu na hajakujibu, unafaa ujue kidogo. Inaitwa udaku, nataka kujua kidogo imekuwa namna gani. Kama imekuwa baya, unajua kikwambia baya, baada ya chachu utamuuliza kulikuwa kunaendaje, kwani wiki ilikuwa na nini ilikuwa baya. Bwana asifiwe. Mwambie karibu katika neno la Mungu. Mwambie neno la Mungu la siku ya leo ni wewe linanenea. Mwambie leo lazima utatoka na kitu. Mwambie lazima utabarikiwa, kwa sababu hili neno ni lako. Amen. Kwa majina naitwa Samwel Hinga, na kwa jina lingine unaweza niita Baba Grace, na kwa jina lingine unaweza niita Sami wa Gitemwe. Mimi ni msanii wa nyimbo za gospel ambaye alianza kuimba. Mimi nilianza mtindo wa one man guitar, kuimba nyimbo ambazo umejitungia. Ukienda kwa internet andika tu Sami wa Gitemwe, utanipata kule nikikuongea gita moja live live. Bwana asifiwe. Siku ya leo sitaki kuongea sana, nataka tuingie moja kwa moja kwa neno. Na leo ninataka nikupee siri ya kutajirika. Ninataka nikupee siri ya kutajirika ama siri ya kufukuza shida ama umaskini. Kwa hivyo unafaa utege masikio sana, kwa sababu hiyo ni chansi mzuri sana ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa kila jambo ambalo linahusiana na baraka ama kwa baraka zako zote, wewe 80% wewe ndio unafaa uplay part yako. Mungu ako kwa 20% peke yake. 80% ni wewe mwenyewe uplay part ama ufanye chenye inafaa ufanye, sio Mungu, ni wewe. Asilimia ngapi? 80. Hiyo ni kama mafunzo. Siku ya leo nataka ujue, leo mimi nakufunza. Bwana asifiwe. Nayo umasikini ama kujipata ukiwa kwa masikini, 90% inakuwa ni wewe umesababisha, sio shetani. Bwana asifiwe. 90% ni wewe, sio shetani. Hiyo ninataka uishike vizuri sana. Bwana asifiwe. Kuna mahali hapa hivi maandiko niliwahi soma ngaje, sio hiyo, sio yenye hiyo, ni ya kutengeneza tu njia ili tuende pamoja na wewe. Kuna maandiko iko katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 5. Hii maandiko ni ya kutengeneza njia, nitakusomea ile main. Hii maandiko inasema hivi, Mwanzo 2 tuanzie mstari wa 5. Inasema hivi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, maana hapakuwa mtu wa kulima ardhi. Bwana asifiwe. Hiyo maandiko ukisikiliza vizuri utagundua kumbe Mungu hawezi nyeshesha mvua kama hakuna mtu wa kulima. Hiyo itakuwa ni kama anamwaga mwaga tu maji bure. Hata wewe unaweza kuwa wazimu kashamba kale kakwako pale nje uweze kwenda kumwagia maji kama venye mtu anamwagiaga tu nini maji kwa shamba hivi, tuta yako ama mboga zako, unaweza enda kumwagia kama hakuna kitu. Sitaonekana uko na kafara fulani. Sasa maandiko hapa inasema ati kuna wakati Mungu hakukuwa ananyeshesha mvua kwa sababu hakukuwa mtu wa kulima. Hiyo ina maana nini? Kipatikana mtu wa kulima, hapo ndipo Mungu analeta nini? Sasa hapo nataka ufungue akili kama mtu mwerevu. Ujue kumbe ndio kitu, ndio Mungu afanye jambo, lazima kulikuwe kuna kazi, kuna kitu umefanya ndio amwagie maji. Ndiposa nikakwambia 80% ya baraka ni wewe, itabidi uplay part yako. 20% ndiyo ya Mungu peke yake. 80 ni wewe. Inamaanisha mahali kwingi ndio unafaa ufanye jambo. Bwana asifiwe. Sasa maandiko ambayo nataka tuisome siku ya leo ni haya maandiko. Sasa nataka uende kwa Biblia yako. Hiyo ingine hata kama uko umefungua usijali. Nataka tuende sasa kwa main mahubiri ama neno la siku ya leo. Ni kitabu cha Methali 12 mstari wa 27. Kinasema hivi. Nadhani umeshafika hapo. Methali 12 tuanzie hapo 27. Inasema hivi, Sikiza vizuri kabisa. Mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Ati mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Hehe, hapo sasa ndio maneno iko. Yaani kwanza kwa kitabu ya Kikuyu nilisoma nikaona inasema vizuri sana. Yule jamaa muwindaji, ujue kuwinda ni nini? Kuwinda ni kwenda kuwinda kitu kama swara ama sungura kichakani. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema, nilisoma Biblia ya Kikuyu, I think hata ule Joshua akiweza soma atapata ni hivyo inasema. Ati kwamba mtu mvivu akishamaliza kuwinda analeta mawindo nyumbani, hachomagi nyama yake kwa sababu ile kuwinda ni nyama. Kwa hivyo huyu wa Kiswahili aliandika kupika, lakini pale kwa nyama tukiongea kuhusu kuchoma itakuwa vizuri zaidi kuliko kupika. Yaani jamaa ameenda kwa kichaka amewinda na ameshika, lakini kuchoma peke yake ili akule imemshinda. Na pale Biblia imemuita mtu mvivu, ati kwamba hachomagi mawindo yake ama hapikagi mawindo yake. Na ninataka uone kweli huyu jamaa ni mjinga sana. Kuwinda na kuchoma ni gani ngumu? Ni kuwinda ndio ngumu, si ndio? Lakini hebu ona, jamaa amewinda, ameleta nyama, amewekelea pale kwa meza, amekaa chini. Amekaa chini. Alafu baada ya kukaa chini anaanza kusema, kai, sasa kuna hii, si afadhali kupatikane tu mtu akuje anichomee hii nyama. Yaani umewinda lakini kuchoma imekushinda. Bwana asifiwe. Hii kiketi, hii kitu iko na maji, ndio nimeona nimeogopa kuikalia. Kwa nataka kuikalia nikaona iko na maji. Yaani amewinda. Kuwinda ndio ngumu kabisa kwa sababu unaendaka kwa kichaka, unatafuta, mnaikimbisha mpaka penye mtaishikia. Sasa ameshaleta huyu mwindaji ambaye ni mvivu, ameshawinda na ameshafikisha nyama kwa nyumba, lakini kuchoma peke yake ili akule kanyama choma, hiyo ndio shida yake. Bwana asifiwe. Na ndiposa nikakwambia 80% ya baraka zako ni wewe itabidi upray. Hakuna venye utawinda maneno mazuri, ujue venye Mungu anatakaga ndio akubariki. Hautaki kutekeleza haya yale mambo. Hiyo ni kama tu muwindaji mwenye ameshawinda, nyama iko pale, lakini kuchoma peke yake ndio akule, imekuwa shida kwake. Bwana asifiwe. Yaani unajua chenye unafaa ufanye ili Mungu akuje aonekane. Hapa kuna watu tunaambiaga kwamba tunataka Mungu aanze kuinua wafanye mamilionea, lakini mpaka biashara ya kuuza hata miji ama chipsi pale kwa barabara hawezi, hataki kwenda kufanya. Na ni kitu yenye haitamgharimu hata shilingi pengine 1000 tu. Anakuwa amewekelea karai pale. Na hata ukishindwa, ukikuja uambie mtu, hata saa hizi naonaga banki walisharahisisha mambo kwamba wakijua unataka kuanza tu biashara ndogo kama 5,000 10,000, hawakuwekei conditions mingi, watakupea pesa ya kwenda kuanzisha hiyo biashara. Shilingi 5,000 10,000 haina condition mingi. Uambie tunataka kuanza biashara ndogo ndogo, watakupea hata bila maneno mingi, bila kukuwekea vikwazo mingi. Watakwambia hata kuja tu na mama mmoja rafiki yako ama wawili wakuje, ama wakuambie tu ni sawa, wataweza kukupea wakigundua ukiwapea ID namba yako na kila kitu. Waone shilingi 5,000 peke yake unaenda kuanza kazi ya kuuza mboga, wanajua hautashindwa. Bwana asifiwe. Lakini unapata mtu anajua penye Mungu anaweza kuja ili aanze kuonekana, kwa sababu Mungu anaonekana kwa jambo kidogo yenye unafanya. Hata kuja kupata tu umekaa kwa nyumba hivi na kubariki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni pati yako wewe uchukue miguu uende uanze kajambo fulani kadogo, hata kama ni kadogo, Mungu aanze kuonekana kwa lile jambo. Bwana asifiwe. Haya, pengine uko kwa jambo tayari unafanya. Umeshafanya kazi miaka mingi na umegundua hakuna siku umewahi fika hata 100,000 ama 200,000. Unafaa ujiulize, hapa nitawahi fika? Na kwa nini nisifike? Ujue kwamba umehubiriwa mara mingi, toa dhabihu kwa nyumba ya Mungu ili Mungu akupeleke level nyingine yenye wewe mwenyewe kwa nguvu zako hauwezi. Baada ya kutoa dhabihu, mambo yenye ilikuwa ngumu, dhabihu kitu ambayo inafanyanga inasababishaga jambo lenye lilikuwa ngumu kwako kufanya kwa nguvu zako, dhabihu inalivurutaka kwa sababu iko na nguvu mingi zaidi. Dhabihu ni kitu, ni magic. Iko na nguvu, itasababisha yani kazi ibaki yenye ulikuwa unafanya miaka nenda rudi, utapata imeanza kumultiply, yani imeanza kutoa pesa. Kama ulikuwa unapata hata shilingi 500, uanze kupata, umeanza kupata shilingi 3,000, kwa sababu dhabihu sasa ndio imeanza kusababisha ziingie zikiwa tatu, kwa sababu kwa nguvu zako 500 ndio ilikuwa mwisho. Kwa hivyo ukishajua kwamba nikitoa dhabihu ndio nitapelekwa kiwango kingine, na unajifanya tu nakaa tu hivi, uko na uwezo wa kufanya dhabihu, lakini unasema ni kama yule mwindaji, nyama iko hapo. Unajua hata kuna watu wenye Mpaka chakula ikuwa kwa nyumba, kuna nyama, kuna mchele, kuna viazi. Anakuja ametoka kwa kazi, anakaa chini. Anakaa chini vizuri sana. Anachukua remote ya TV, anaangalia mavipindi zile za kina Alejandro, anaangalia. Alafu kama ameketi chini hivi anaanza kusema, hii, lakini niko na njaa, lakini sisikii kupika. Nitaweza kupika kweli? Anaangalia sana. Nipike ama niwache? Ama wacha tu nilale hivyo. Wacha tu nilale hivyo. Wacha tu nilale hivyo. Yaani umelala njaa na chakula mchele, viazi, kila kitu iko hapo, mpaka maji na mafuta yote iko hapo. Lakini umelala njaa. Hiyo ndio mtu mwenye Biblia inaongelea kwamba ni mvivu. Imeongea kuhusu mvivu. Leo tunaongea kuhusu mvivu. Ati mvivu hachomangi mawindo yake, hapikagi mawindo yake, analalaga njaa mawindo yake ikiwa hapo. Huyo ndio mtu mwenye tunaongelea leo. Bwana asifiwe. Yaani unajua chenye unafaa ufanye. Mvivu ni mtu mwenye anajua chenye anafaa afanye lakini hafanyi. Bwana asifiwe. Huyo ndio mvivu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mvivu ni huyo. Yaani unajua jambo lenye unafaa ufanye ili Mungu aonekane kwa maisha yako, lakini haufanyi. Haufanyi. Yeah? Mimi nashangaanga sana watu wakati wanasema kwamba Wakikuyu wanakuwa na bidii sana. Wakikuyu ati hii dunia, hii Kenya kwanza hakuna watu wenye wako na bidii kama Wakikuyu. Ni uongo. Ni uongo. Niulize kwa nini? Mkikuyu, hakuna Mkikuyu anakuwa na kosi yenye amemaliza vizuri. Unaweza pata Mkikuyu ako na kosi 7 na hakuna yenye anajua vizuri. Hakuna yenye anaweza sema hiyo ndio the best. Kwa hiyo, kwa sababu kama nilikwenda kazi ya carpenter, alienda kwa carpenter akafunzwa kupiga randa. Kupiga randa, kupiga randa. Wakati unajua carpentering iko na mambo mengi, sio kupiga randa peke yake. Akapelekwa pale kwa joining, kujoin. Venye unaweza tengeneza kitanda ushikanishe ndio ishikane. Wakati anaenda kuundwa hiyo, wakati wamekatakata joint hivi, hata kabla hawajaunganisha vizuri, hata kabla hawajatoboa ile shimo ya kufunga na ile nati, kunapitia kilori, jamaa na kilori. Kuna maroli zinapigaga freno wewe, mpaka jamaa mpaka ametoa shati. Yule jamaa akiwa anaonyeshwa joining, sijui joining ama joining, wenye wanajua carpenter wanajua. Joinery, inaitwa joinery. Unajua fundi ni Joshua ni fundi anajua. Ndio unaona anamwangalia ndiye aniambie. Wakati anasikia kilori kikipita, anaangalia yule jamaa. Anaona jamaa bwana, si yako sawa. Hii hata mimi nasikia ni kama niko na mwito wa hii kosi. Hii jamaa ako sawa sana, kwanza hana shati. Anaona hiyo starehe kwanza, yani ako job lakini hana baka hana shati, ni kilori tu anaendesha, ni mafreno tu. Kabla hajamaliza ile kazi, ile carpentering ambayo ni joinery, anatochomoka anaenda driving. Akienda driving, anafanya, anafanya, anamaliza ile kosi ya driving. Na anamaliza kabisa, na anapewa ile license yake, anaweka kwa mfuko. Yule jamaa tangu achukue driving ni miaka inaenda sasa 8, hajawahi shika gari nyingine isipokuwa ile ya driving, na anajiita yeye ni dereva. Nataka uone panganga yenye nimekwambia ni panganga wanakuwa nayo. Usiwahi danganywa mtu ati ni bidii, ni panganga ndio mnawapata kila mahali. Lakini ukichunguza vizuri utajua hapa hii ni panganga, sio ukweli, sio venye inasemekanaga. Haya, jamaa ndio huyo, ako na kosi, ako na driving, lakini hajawahi shika gari nyingine. Ukimpatia saizi gari hapa, kwanza ile ya gia, unajua ukitaka kujua dereva mzuri ni gari ya gia. Ukimpatia gari ya gia umwambie aamshe, na ako na driving, haezi itoa hapo, na ni dereva. Na ni dereva. Haezi itoa hapo. Kwa sababu mara yake ya mwisho kushika gari ni wakati alifanya nini? Wakati alitoka driving. Yaani hakuna kosi yenye ako nayo yenye ako na msingi nayo. Akienda kompyuta, unapata ameenda kompyuta, kompyuta zinakuwa na vitu zinaitwa packages. Anasoma, inakuwa na packages sijui, ndio unapata anaenda kuuliza kazi. Akiulizwa ulifanya packages ngapi? Hata hajui vizuri, anasema nilifanya tatu. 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 Ukiuliza wasomi hapa watakwambia packages za kompyuta inachezeaka kitu 7. Sijui kama nimekosea sana, lakini zinakuwa 7. Na mtu anakuambia amefanya ngapi? Yaani ukimwambia chukua hii posta ya kanisa utudesignie, tunataka tuweke, tutangaze kwamba tutakuwa na mkutano mkubwa pale Dupawa. Hajui kudesign, hajui hata Photoshop ni nini hiyo. Akienda kwa kompyuta mpaka anauliza mwenye amekuja kuleta karatasi ya kudesign na hii ni nini Photoshop? Na yeye ndiye amesomea. Imagine anataka umfuze Anataka umfunze yeye ako kazi ama yeye ako hapo kwa kompyuta, lakini mpaka hajui Photoshop ni nini, hajui kudesign, hakuna kitu anajua. Na alienda wapi? Kozi ya alishaenda, alifanya package tatu akatoroka. Sasa zile mingi ni zenye hajui. Nataka uone mtu kama Mjaluo ama Mluya akiamua ni kuspecialize na kitu, kama ni kiatu, my friend, kiatu anaitoanisha, anaifanya operation. Akiangalia hivi, yani kiatu mpaka anafanyia postmortem kuisoma, unapata ameshika ile kosi kwa kiwango yenye hakika hata mkiweza fungua kampuni mseme mnataka manager, unajua huwezi kuwa manager na haujui chenye unaenda kumanage. Kama unaenda kusimamia watu wengine lazima wewe mwenyewe ukuwe umeiva. Kwa sababu ukiangalia kiatu hivi utaambia mwenye ameunda na hii kiatu haujaseti vizuri. Utaweza ibomoesha. Bwana asifiwe. Utaweza ibomoesha. Hiyo ndio kushika kitu mpaka unaweza kuwa manager. Sasa mtu kama Mjaluo kama ni kiatu anasomea kiatu anaishika vizuri kabisa. Kama ni daktari anaenda anasomea daktari. Na enda hata hapa hivi hospitali za Kenyatta na wapi na wapi, uende upate wale madaktari wakubwa kabisa ni nani? Hautapata kina Kimani huko, utapata ni Onyango, Oluoch, Dr. Oluoch, Dr. Wafula, ha? Dr. Nalianga. Yaani ni wale watu wenye mnasemaga ati hawanaga bidii. Sio bidii hawanaga, ni kwamba hawanaga pang'ang'a. Akiamua kushika kosi moja ni mo. Lakini Mkikuyu unampata na kosi 7, lakini hakuna hata moja yenye amekamilisha yenye unaweza mpea kazi. Hata akienda interview hawezi pata kazi. Kwa sababu ukienda kazi lazima uambue onyesha venye unajua, onyesha venye unajua. Sasa ukiamua onyesha venye unajua, pale kwa carpenter ulifanya nusu. Hujui, ukienda joinery haujui, unajua tu kupiga rada. Ni nani utatengenezea kitu? Rada peke yake ndio ulijua. Rada. Joinery haukujua. Sasa hiyo ndio kitu yenye nataka tuongelee. Bwana asifiwe. Enda hata pale university. Wakati watu wanapewa madigrii, usikie majina zenye zinatajagwa hapo. Unasikia Onyango, Oluoch, nini nini, wakati yule vice chancellor anasoma zile majina za watu ambao wana graduate, usikie tu ni kina Onyango, Oluoch, Omera, Achieng, Achielo, Acha, Achieng 1, Achieng 2, Adhiambo, Adhiambo 1, Adhiambo 2, Adhiambo 3, mpaka inakuwa wimbo Adhiambo, Adhiambo, Kisumu City, Adhiambo. Sasa mpaka inakuwa ni kama kawimbo, kwa sababu sasa jina inatajwa ni ile ile tu. Yeah? Sasa hii ndio kitu yenye nataka kukuambia. Kwa sasa hii ndio kitu yenye tunaongelea leo. Ni vizuri kujua jambo lenye unajua unafaa ulifanye. Bwana asifiwe. Na ni vizuri ujue kufanya mambo ambayo inakufaa ufanye. Kwa sababu usipokuwa mtu mwenye anafuatilia mambo vizuri, utajipata uko na shida, lakini shida yote ni wewe umejiletea. Bwana asifiwe. Shida yote ni wewe umejiletea. Nimekwambia enda tu kila mahali, hospitali, mahali penye utaweza pata Mkikuyu majina yake inasikika, labda uende hapa Central Police Station, wakienda kotini hapo ndipo utasikia Kamau, Kebudo, Mwangi, Kariuki, Kiarie. Hapo. Hapo. Unaona hapo ukienda police station ya town, enda hapo ukitaka kusikia majina ya Wakikuyu mingi, hapo ndipo utaisikilia. Bwana asifiwe. Hapo ndipo utasikia wakitajwa majina wakipelekwa kotini. Kabla usikie jina ya mkabila mwingine utasikia karibu watu 15 wameitwa ndio jina ya mtu mmoja. Hapo ndipo utapata majina zenye zinafuata. Sasa hii kusema ati wanakuwa na bidii, unafaa ufanye utafiti yako ujue ni ukweli ni bidii ama ni panganga wanakuwa na mingi panganga. Kwa sababu Mkikuyu baka kama ni garage. Ukienda garage upate Mkikuyu. Mimi hata gari yangu hata leo hii sikudanganya, itengenezwa na Mkikuyu. Inatengenezwa na jamaa Mjaluo. Kwa sababu Mkikuyu, kwa sababu hakusomea, kazi yake ni kujaribu kukukon na kukula pesa zako bila kufanya kazi yenye umempea. Unapataka anaenda anafungua kitu huko chini, anakuambia hii ndio ilikuwa imeharibika na imevunjika baya sana. Imevunjika, imekulika ndani. Kwanza wamama, woi, kwanza wamama haki wakienda garage, woi wanaibiwagwo. Wamama kwanza, woi hata afadhali wanaume, mwanaume hata huyu jamaa ananicheza. Wamama, woi, chuma inatolewa na bwa. Ah, madhe, hii chuma imegogwa vibaya sana, imevunjika baya sana. Iko na bedi alafu sasa hii chuma hata inaweza kuletea shida, inaweza hata kusababisha ajali. Mama anamuuliza, mama hata angalii vizuri. Anamuuliza, "Oh, sasa ni ya pesa ngapi?" Na bedi 3800. Anasema, "Basi endeni muweke." Basikia kama mama kakipiga simu kakipigia mzee yake nyumbani. He, gari ilikuwa na shida. Ukiona chuma yenye ilikuwa imevuja. We, Kumbe hakuna chuma imevunjika. Ile ile chuma yenye jamaa ameenda nayo ndiye anaendaga nayo, anarudi hivyo, anaipanguza kidogo, anarudi nayo. Anamwambia madhe ndio hii. Anamwambia weka, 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 weka gari irudi sawa. Na ni ile ile chuma. Kwa sababu huyu jamaa yeye hana kosa, yani labda tu akukoni ndiye apate hiyo pesa, kwa sababu mpaka ajaiva mpaka hiyo mambo. Sasa akishakosa shida atatafuta shida yenye hakuna. Bora achukue pesa yako. Bwana asifiwe. Nataka hapa ushike vizuri sana. Eh? Hapa ushike vizuri sana. Mtu asiwahi kuambia hapo kuna bidii, kwa sababu hebu angalia vitu yenye anafanya. Vituko tu zenye utawapata pazuri ni penye nimekuambia. Bwana asifiwe. Ni vizuri ukijua kufanya jambo, fanya jambo venye inafaa. Kama ni kozi unasomea, somea kozi hivi bwana. Kuwa specialist wa kitu. Jaribu kufanya utafiti. Kama mimi ni mwanabiashara, nafanyaga utafiti wa wanabiashara sana. Bwana asifiwe. Nataka sana kukaa nikiangalia. Unaweza pata mtu anajiita mwanabiashara na hata kwa TV yake nyumbani anaona taarifa vizuri. Kila kitu anaona vizuri, lakini ikifika pale kwa business anaondoa, anaenda kwa Afro DJ. Anaweka ka movie. Na yeye ni mwanabiashara. Unatudanganya wewe. Unaweza kuwaje mwanabiashara mwenye haufuatilii biashara venye zinaenda? Unafuata kidogo, unaangalia watu venye wanafanya biashara duniani. Hapo unaweza pata idea. Na kwa ile idea ndio unaweza pata jambo la kufanya, ama ufikirie kufanya jambo fulani na ufaulu. Eh? Sio kufanya jambo unapata uko hapa, uko wakati ulikuwa unafanya kozi ya mekaniki. Sasa hiyo ndio unapata jamaa anakuja na kuambia, "Kai, nakwambia ukienda pale Busia kuna maembe ziko huku. Hizo maembe nasikia zinapea wanaume pesa. Ukinunua gunia nne, unapata karibu 20,000 kwa hizo gunia nne. Faida." Jamaa na ni garage alikuwa anafanya, hata hajamaliza kozi anaenda kwa maembe. Anakimbia Busia. Jamaa wa garage kumuuliza, nini bwana jamaa sikuoni hapa bwana, nilikuwa tunafanya leo nini? Ile ya kufungua bolt and nut, ile inaitwa nini? Ya kufungua zile mountain. Kumeendaje? Hapana bwana, kuna kabiashara nimefika hapa kwanza, goja. Goja. Hajamaliza hiyo kozi sasa ya mechanic. Amekimbia kwa maembe. Akileta maembe kwa soko ameiweka chini. Akiweka maembe chini, kama ameuza gunia mbili, haijaisha vizuri, jamaa mwingine anakuja hapo anamwambia, na wewe isipokuwa ni ujinga tunakuwa nayo. Nasikia viazi, ukienda hapa Tiboroa viazi. Viazi nasikia inapea wanaume pesa. Isipokuwa tu ni venye tunakuwa na ujinga. Mtu akiendea viazi hapa roli moja, baada ya miezi 3 unakuwa umetajirika, utakuwa umenunua kanta yako ya kuendea viazi. Jamaa na hata maembe iko imeisha, tena anaenda Tiboroa. Tiboroa. Anaenda anachukua viazi. Yaani maisha yake ni hiyo. Hiyo ndio sasa Mkikuyu ndio nilikuwa nataka kukufungua macho. Ama kama hata kama ni nani na uko na hiyo katabia ujue uko na shida. Sasa hiyo ndio panganga yenye nafanya unapata ako huku, ako huku, ako huku. Lakini si ati ni bidii, ni panga. Panga ndio mingi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni vizuri ujue jambo moja na uspecialist ikiwezekana. Wacha kuchanganyikiwa kwa mambo zako. Kuna mzee mmoja alichomoka akaenda, alikuwa anauza vitu za simu na simu. Alikuwa anauza simu kwanza sana sana. Akaambiwa China simu zinatoka bei nzuri sana. Na akaambiwa huko simu zinapagagwa. Zinapagagwa simu zenye tunauzaga elfu elfu, zinashikagwa simu kama 5, unaambiwa lipa 500. Zikiwa kama simu 5, hiyo ni karibu ni kama mia mia. Sasa akaona hii jambo ni mzuri sana, akaamua kujipeleka China. Akapanda ndege na akaenda China. Akaenda nje akapata huko mambo venye alikuwa anaambiwa ni ukweli. Vitu huko ni bei rahisi venye hujaifikiria. Kumbe hii simu yenye tunanunuliana ni kama redio tu, ni kitu kwa bei rahisi sana. Akapata jezi na shiko hivyo. Kidogo kidogo akaona product zingine. Akatembezwa, akaona vitu tofauti tofauti my friend. Kuna mahali sasa alienda ikambamba mbaya sana. Akaenda akapata kitu ni kama robot. Kupata ka robot, akapata ka robot, kumbe kuna venye kana seti wagwa, kanaweza sema ama kanaweza jua mtu akiongea uongo. Akaona haka ni kazuri sana. Kanajua kutype mtu akiongea uongo kanajua. Sasa jamaa akasahau ni simu alikuwa ameendea, akaamua kwenda nyumbani na robot, akanunua ka robot. Akasema sasa haka kakiwa nyumbani ni vizuri. Hakuna mtu atakuwa akinidanganya nyumbani. Itakuwa poa sana. Akaenda na karobot kake nyumbani. Kwenda na karobot nyumbani, akafika. Sijui nini ilitendeka, sijui nini walifanyana na mtoto yake, wakaanza ugomvi. Akaamua kunyorosha mtoto, akachapa mtoto kavita wewe. Ai, mama yake akiwa hapo hivyo akakuja kuangalia, akamwambia wewe naye baba Bogwa, si utaua mtoto yako wewe. Kale karobot kakapiga mama kofi. Pa! Jamaa akashindwa ni nini? Kumbe yule Mtoto mwenye alikuwa anachapwa na mzee sio wake, na mama amesema si utaua mtoto yako. Hiyo ndio imefanya karoboti kalikuwa kamesetiwa kwamba kanaweza jua mambo ya uongo, ukiongea uongo. Sasa kumbe kamesikia mama ameuliza, mzee, wewe naye wacha kuchapa mtoto hivyo, utaua mtoto yako, hakuna haja uue mtoto yako. Yeah? Karoboti kakapiga mama kofi. He? Mzee akashindwa, kwani akakitu nako kanachanganyika, kanapiga kwani kila mtu. Na unajua sasa mzee hakujua, hakunotice ni nini imefanya kama mgonga. Kwa sababu sasa tunaona mtoto alikuwa na chapo, lakini kamewekelea mama kofi. Haya, ai akaona hapana, afadhali ni kaseti design, unajua ni kama ka computer, akakaseti design nyingine. Akasita kubali kukaa nako nyumbani, wacha kaendeage watoto shule. Akakaseti kaendeage watoto shule. Walikuwa na watoto wangapi? Wawili. Kakapeleka watoto vizuri sana kwa shule. Nikaerefu. Ni teknolojia iko duniani, hapana cheza. Kakapeleka watoto vizuri shuleni. Kakaenda na kakakarudi nyumbani. Wakati kalirudi nyumbani, sasa unajua kamesetiwa, katakuwa kakipeleka watoto na kanaendea. Sasa unaona? Sasa kamefikisha vizuri, kakarudi nyumbani. Wakati kalikuja nyumbani, jioni ikafika saa 10. Kakakimbia shule, kakaenda kakaingia. Mtoto wa mzee mmoja alikuwa wa nasari, kakaingia kakachukua huyo mmoja wa nasari. Kakaingia standard 1, huyo mwingine alikuwa standard 1. Kakachukua huyo wa standard 1. Kakaingia standard 3, kakachukua wengine wawili. Kakachanganya na hawa. Kakaingia standard 4, kakapata mwingine wengine wawili kakachukua. Kakachanganya na hawa wakakuwa wasita. Kakaingia standard 5, kakapata kuna kingine hapo kimoja. Kakachukua, wakafika 7. Kakapeleka nyumbani. Nyumbani. Wakati kakafika nyumbani. Kufika nyumbani, ai, mzee akashindwa. Nini mbaya bwana? Nini mbaya na hii kitu? Kwani hii kitu inachanganyikiwa? Kumbe huyu mzee kumbe alikuwa ameradarada nje. Sasa alikuwa na watoto huko nje nje. Sasa kumbe watoto walikuwa wanasomea shule gani? Walikuwa wanasomea ile shule yenye sasa kalikuwa kanapeleka watoto na kaende. Sasa hebu ona nuksi. Ona nuksi. Eh? Kakaenda sasa kamekuja na watoto ngapi? 7. Na akalikuwa kamepeleka wangapi? Wawili. Na juu nikamsema kweli kamerogota watoto wengine watano kwa sababu ni watoto wa huyo mzee. Mzee. Sasa hebu niambie, na jamaa unasikia alikuwa ameendea mzigo ya simu. Badala ya anunue mzigo ya simu, akaenda kukuja na karobot. Ndio maana hii ni idea mzuri, hiki kitu ni kazuri, wacha tano wachane na simu nitaikujia siku nyingine. Wacha leo niende na haka karobot kako sawa sana. Kanajua tu mambo sana. Sasa hebu ona, eh? Na huyo mzee anauza hapa karobot, unaweza kachukua? Anakauza, alisema anataka kukauza. Kama unataka uniambie, nikuconnect. Akuuzia kwa karobot. Eh? Anakauza. Eh? Unataka? Nani anataka karoboti? Eh, ako karoboti anakauza, alifika mahali akaona hii hapana. Hii nayo imezidi. Eh? Sasa kanaenda kanasanya watoto wote kwa darasa kanaleta bwana. Eh, kumbe watoto ni wa mzee. Sasa kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia. Hii dunia ndio ugeni, hakuna jambo rahisi. Bwana asifiwe. Hakuna jambo rahisi. Hebu mwambie wewe, hakuna jambo rahisi. Inabidi ukuwe na bidii, kwa sababu hapa tumesikia mwenye bidii ndio huwa na mambo yake iko sawa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo itakubidi kwa kila jambo lenye unalifanya ulifanye kwa bidii zaidi. Bwana asifiwe. Jambo lolote kama ni kosa unafanya, fanya kwa bidii, kwa sababu bila bidii hautapata. Tumeona vizuri sana hapo venye imesema mwenye hekima ni nani? Yeye ndio ana mambo yote, yeye ndiye anaongoza. Hata ukisoma kwa kiu inatoa na version tofauti tofauti, inasema yeye ndio huwa anaongoza. Eh? Mwenye bidii ndio anaongoza, ndiye anakuwa mpaka mfalme, ndiye anaongoza kwa kila jambo, mambo yake yote iko sawa. Kwa hivyo kwa kila jambo ninataka leo kukuambia, kwa kila jambo lenye unalifanya lifanye kwa bidii zaidi. Wacha kuwa mtu mvivu. Hii uvivu jaribu tupunguze. Bwana asifiwe. Hakuna kazi rahisi. Hata kazi ya umaraya, unasikia kazi ya umaraya, mtu asiwahi kukudanganya ni nyepesi. Sio rahisi. Kwa sababu malaya akitoka kwa nyumba anajuaga lazima uoge vizuri ung'are. Lazima uvae kanguo kafupi vizuri. Lazima ubakishe kifua nje. Na saa hiyo ni saa 6 usiku. Hebu imagine baridi yenye inakuwa saa 6 usiku na mtu ameenda kutafuta. Na saa hiyo amejiwachilia huku kote kuko open, kakifua kaonekane. Kwa sababu hawezi enda uvae kabuti huko, uchukuliwe na nani? Nani atakuona kama umevaa kabuti? Si watadhania ni watchman, utasikia watchman, watchman, watchman. Watadhania ni watchman. Kwa hivyo hata hii kazi unasikia ya umalaya sio rahisi.
Wacha kushinda ukituligia hapa kutuambia mimi mkinichosha kwa kazi ya Mungu ninaweza enda hata hiyo. Utaenda upate huko ndio gumu kuliko hata hii ya kanisa. Hata afadhali ukae kwa kanisa. Afadhali hata ukae kwa kanisa ni rahisi kidogo. Maandiko kuna mahali nilisoma nikafurahi sana, inasemaga ati nira ya Mungu inakuwa nyepesi sana, lakini ya shetani ni zito zaidi. Nira ya shetani inakuwa na miba ni mzito, lakini ya Mungu ni kepesi vizuri na kamepakwa mafuta vizuri, hakakuumizi. Sasa wewe acha kushinda ukijijaza ukisema unaweza amua uende kwa hiyo kazi. Ati kazi ya huko hii, hata kazi ya Mungu naye ni gumu, acha niende ni. Utaenda upate huko ndio gumu. Hata pengine ukienda huko shetani ataweza enda huko akufukuze. Eh? Ati uende kama umevaa kama mama wa kanisa. Venye anavaa na amefunga mpaka kitambaa, amevaa nguo mrefu. Eh? Ama kama wale wanayuzi wa award, umevaa hivyo. Alafu ati umeenda hapo, ati umeenda kutega. Mpaka wanaume wanakuja na waja wako wanakuambia Bwana asifiwe dada, kwa sababu wanajuaga mwenye kwa hivyo anakuwa nini? Bwana asifiwe dada, na unaanza kuambia amen mpaka unasahau ulikuwa umeenda kazi. Kwa sababu wewe sio wa huko, wewe ni wa kwa Mungu, wewe unafaa turudi kwa Mungu, achana na hiyo shughuli huwezi. Hiyo wachia wenyewe. Eh? Wachia wenyewe. Eh? Wachia wenyewe wameshazoea hiyo shughuli. Eh? Eh. Unapata hata mlevi hata anajiita mlevi, lakini pombe yenye anakunywa ni pombe ile ya ujinga, chang'aa, busaa, kwanza busaa na kagara. Unapata busaa na kagara, sio bwana, ni uji. Hiyo ni uji. Sasa bwana, unafaa kama ni pombe, hata nunua kitu kama bia. Sasa shetani anaongojea siku moja hata ununue bia, umutishe, umuonyeshe ulishakuja kwake. Bia haununui, hakuna siku unanunua bia. Wewe kazi yako tu ni kagara, busaa. Sasa shetani anaona huyu si ni kama uji anakunywa. Huyu jamaa anatuchezea huku. Anakuambia wewe kwenda huku. Kwenda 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 kwenda. Kwenda ukamtumikie yule ambaye ulikuwa unamtumikia mbeleni. Kumbe ulikuwa kwa Mungu ukajifanya mlevi. Eh? Wacha hiyo maneno bwana. Kaa kwa Mungu. Kaa kwa Mungu, achana na hiyo story. Eh? Wengine wakunywaji pombe original na mpaka shetani akiwa amekaa kwa kiti yake anajuaga hawa ni wanoma. Wanakunywaga mpaka pombe zingine za unapata kichupa kinauzwa 3,500 kichupa kimoja hivi. Mpaka kuna ingine niliambiwa inatokaga 15,000 kinaitwa kimuzinga. Bwana asifiwe. Lakini wewe huku unajisumbua na uji ati unasema ni pombe, ulishindaga ukilala huku kwa mitaro. Shetani hata yeye mwenyewe hawezi kukutaka. Anaona wewe unaishira wewe. Eh? Unaishira, unafanya kazi ambayo haujafika kiwango. Eh? Haujafika kiwango cha kufanya nini? Cha kufanya kazi huko. Sasa ni vizuri kazi yenye tunafanya kama ni kazi ya Mungu, wacha tutie bidii. Bwana asifiwe. Tutie bidii. Hakuna kitu rahisi. Kama huko tumeona sio rahisi. Umalaya peke yake tumeona sio rahisi. Na hiyo mtu ndiye apate, inabidi afanye hivyo. Ndiye again, ndiye apate kakitu. Ndio wamuone na wamwambie hai manzeni aje, hai uko sawa. Sasa hiyo ndio kwa ako sawa, ameumia kwa sababu baridi imemchapa kagua kafupi hivi na ni saa 6 ya usiku. Baridi imemgonga kumgonga. Sasa tunaona ame sacrifice. Juu anafanya chenye anajua. Chenye anajua hicho ndicho kitafanya apate. Wewe na ni Mkristo hutaki kufanya chenye unajua. Hutaki kufanya chenye unajua vizuri. Unataka kufanya tu na uvivu uvivu. Wacha uvivu, fanya na bidii. Ili Mungu hata yeye mwenyewe akiwa mbinguni aseme na ni kweli huyu ni mtumishi wangu. Huyu bidii yenye ako nayo hapa naiona. Bwana asifiwe. Bidii yake ya huyu dada naiona. Bidii ya huyu ndugu naiona. Hakika huyu dada ni dada wa ajabu. Anafanya kazi ya ajabu kanisani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tufanye na bidii. Tufanye na bidii, tuache uvivu. Hiyo uvivu hailetagi shangwe hata kidogo. Amen. Mimi najua mmeshika neno la siku ya leo. Sitaki kuongea mambo mengi. Lakini siku ya leo ukiulizwa mahubiri ilikuwa ni gani, sema tu leo tumeamua tukue na bidii na chenye tunajua. Na chenye tunajua tuifanye na tuifanye vizuri zaidi. Bwana asifiwe. Na tuache uvivu. Bwana asifiwe. Kwa kila kazi tuache uvivu. Tuacheni tu uvivu kabisa. Juu mpaka maandiko ndio juu inachukiaga mvivu. Mungu mwenyewe anachukia mvivu. Kuna mahali inakuwa imeandikwa mtu akiwa mvivu anafaa hata akufe na njaa, kwa sababu hata chakula hafai kupewa. Atolewe wapi chakula na hata kazi afanye? Tuache uvivu, tukue na bidii. Na tukifanya kila kitu na bidii venye inafaa tufanye, Mungu atatubariki na atatuinua. Bwana asifiwe. Na kwa sababu maandiko yenye nitamalizia nayo ni hayo hayo. Hayo hayo, mtu mvivu hapiki mawindo yake, mbali mwenye bidii anazo mali za thamani. Sikia, mwenye bidii. Mwenye bidii anazo mali za thamani. Hiyo ndio neno la siku ya leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha tumfanyie Mungu wetu kazi na bidii. Tusikuwe wavivu dakika hata moja. Tusipee shetani nafasi. Tupambane na shetani. Tupambane na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Chenye unafanyaga fanya vizuri zaidi. Kama wewe ni mwimbaji, imba vizuri zaidi.
Kuja muabudu Mungu. Kama wewe ni praise and worship, sifu Mungu kabisa kama hautawahi msifu tena. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata wale wenye wako huko kwa kilabu wana dancing ni kama ni eh? Wana dance design nyingine mpaka unaweza shindwa kai. Sasa watu kama hawa wakiweza kuwa kanisa, kanisa inaweza kuwa namna gani? Si inaweza itwa ya wagoroki ni venye wanakula wipo. Bwana asifiwe. Na imagine kuimba na kukatika sio baya. Shida ni kwamba waliibiwa. Waliibiwa. Na ninakuambia hakuna kitu baya kama kuibiwa kwa mtu mwenye hafai. Yaani unaenda kuimbia shetani na shetani ujue yeye mwenyewe alikuwa ameumbwa au aimbie Mungu. Kwa hivyo unafanya kitu ambayo ni opposite. Bwana asifiwe. Hapo hakuna mshahara kwa sababu mwenye unaimbia yeye sio wa kuibiwa, yeye alikuwa wa kuibiana. Bwana asifiwe. Eh? Yeye alikuwa wa kuimbiana. Alikuwa wa kuimbia Mungu. Sasa wewe unaenda unajidanganya unaenda kumwimbia. Hakuna mshahara kwa shetani. Nitakufunza hiyo ikiwezekana next week. Nikuambie shetani venye anafanyishaga watu kazi ngumu. Na hakuna mshahara kwa sababu kazi zingine hata hana mshahara ya hizo kazi. Kwa sababu yeye mwenyewe sio wa hiyo kategoria ya kufanya hicho chenye unafanya. Bwana asifiwe. Nitakuja nikufunze hiyo mambo kadhaa kadhaa kuhusu shetani. Nitakufunza ndio uone kumbe hata kumtumikia shetani ni ujinga tu. Kwa sababu unamtumikia na dakika ya mwisho chenye ulitarajia kwake hakuna. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha tumpende Mungu, tumsifu Mungu yeye peke yake, tumwabudu yeye peke yake, na chenye tunajua kinaweza fanya tutoke katika umasikini wetu, tukifanye na tukifanye kwa bidii. Bwana asifiwe. Kwa sababu tukishafanya hapo ndipo Mungu atapata nafasi ya kukuja kukupeleka mahali penye umekuwa ukitamani miaka yako. Bwana asifiwe. Lakini ukijifanya ujui, utakaa na njaa tu, utakaa na umasikini tu, utakaa na magonjwa yako tu, utakaa na mahangaiko yako tu, kwa sababu uliwinda, ukawinda, umeshajua neno, umeshajua kutoa dhabihu, inafaa utoe dhabihu aje, umeshajua kila kitu, lakini wewe uliwekelea nyama hapo, unaanza kuuliza, "Oi, sasa nani atakuja kunichomea kaka nyama?" Eh? Oi, nani aki oi. Anaenda kupeana story. Aki, nilikuwa nasikia sana jana kupika, lakini na chakula ilikuwa hapo. Lakini mimi sijui nini ilinishika nikalala. Sasa hivyo ndivyo watu wengi wako kwa Ukristo. Unalala jana, mawindo iko hapo. Bwana, wacha uvivu. Kama utashindwa kuchoma nyama ambayo umeshashika kwa mawindo, ni jambo gani lingine utaweza? Jamani, wacheni tukue watu wa bidii. Bwana asifiwe. Wacheni tuwe watu wa bidii. Tuinuke juu na tumpigie Mungu wetu makofi. Kama umebarikiwa, pigia Yesu makofi mazuri. Amen. God bless you. Mungu awabariki sana. Mungu awainue. Praise and worship saizi wangekuwa hapa ili tumsifu Mungu wetu pamoja, tumuinue Mungu wetu pamoja na itakuwa vyema zaidi. God bless you. Karibu.